Inakuja, saa inakuja, na saa ipo, na saa ipo. Bwana ataileta saa ya kisasi chake, ambacho yale ambayo mnadhani yanawatokea wengine tu yatawarudia, yatawarudia, kwa sababu imeandikwa, Mungu si dhalimu, apandacho mtu atakivuna, apandacho mtu atakivuna. Apandaye UTEKAJI, apandaye mauaji, apandaye kumwaga damu atavuna katika kumwaga damu kwake. Haijalishi ni nani, haijalishi na nafasi gani, apandacho mtu atakivuna, atakivuna. Hata kama leo anajiona yuko kwenye cheo, kwenye nafasi fulani, anajiona yuko kwenye jezi ya njano na kijani, anashangilia kila kinachoendelea. Apandacho mtu atakivuna, asema Bwana majeshi. Panda UTEKAJI, mnaopanda kumwaga damu, nyie damu za wanadamu ama damu za watoto wenzenu mnaona kenge. Wakitolea mifano watoto wenu wametolewa macho, wengine mnatoka povu, mnasema natoa mifano mibaya. Lakini damu ama maumivu ama kupotezwa ama namna yoyote wazazi kulia, kuumia, wewe uko kwenye nafasi fulani, uko kwenye cheo fulani, unajijua wewe unasimamia, wewe unapanga hiyo mipango. Nisemacho mimi, apandacho mtu atakivuna. Hata kama anapanda kwa siri, anapanda chumbani peke yake, ni shetani anayekunywa soda, anayechati leo, afatie yule kuuawa, afatie yule kutekwa, afatie yule kukamatwa, yule naye mdomo wake ni mrefu, na yeye tumkamate, na yeye tuone tutafanyaje, na yeye tumpige kipigo cha kueleweka, ashike adabu. Apandacho mtu atakivuna, atakivuna. Ni swala la muda na swala la Bwana kujaza kikombe cha hasira yake, ili kila mtu katika udhalimu aliyopanda avune udhalimu, avune mauaji aliyopanda, avune UTEKAJI aliyopanda. Na hapa sijataja mtu, ila nafahamu wanufaika wa UTEKAJI na waliopanda UTEKAJI. Wakiona maneno kama haya wanasema mdomo mrefu. Sijawataja wewe na lilo ulilonalo na machafu na mikono yako iliyojaa damu, unajijua kwamba wewe ndio unayeshika kuwa. Sijakutaja jina, ila wewe ndio unayojijua, na huyo unajijua, wewe hujijui. Yani unifanye lolote, ila wewe jua ulichokipanda utakivuna, asema Bwana majeshi. Utakivuna, utakivuna. Usijizime data, acha ubaya, tubu, geuka, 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 geuka kutoka kwenye kumwaga damu, geuka kutoka kwenye UTEKAJI. Tokea hadharani, sema mimi nilikuwa nateka watu, mimi nilikuwa naua watu, mimi nimeushika kumwaga damu, mimi nilikuwa mpanga mipango, lakini leo hii natubu. Geuka, geuka, geuka kabla ya jehanamu ya moto. Yote uliyopanda utayavuna. Geuka, geuka ewe mwanadamu, geuka ewe unayejiita usiyejulikana, unajulikana mbele za Mungu wa majeshi. Wewe uuchi, na ghadhabu ya Bwana itakapokuja itakukuta mbele ya jua hili na mbele ya macho ya wanadamu hawa. Sauti hii inazimwa na kifo tu, lakini kama bado nitabaki kuwa hai, neno la Mungu limeniagiza kutangaza watu wageuke, watu watubu, ama wasipotubu nitangaze ghadhabu ya Bwana inayoweza ikamjia kila atendaye mabaya, na akifanya mabaya asijibariki, asijione yuko salama. Hapana, awe anafahamu ya kwamba ghadhabu ya Mungu yaja tena, ii karibu, ii karibu.
Tusigwajima na hizi chama chetu, magwajima tuyaache nje. Hamna kuoneana aibu wala haya. CCM oye!
Niliongea na nitaendelea kuongea kwamba ni kweli Chama cha Mapinduzi ama uongozi wa Chama cha Mapinduzi, mamlaka zimekataa ushauri wa GWAJIMA, ama hata kama zijasema kuwa zimekataa, kwa kauli zinazoongelewa inakuwa inaonekana ni kama au Inaonekana wamekataa ushauri wa GWAJIMA. Lakini hoja ya msingi inakuwa GWAJIMA alikuwa na shauri nini? GWAJIMA alikuwa na shauri yale kwa manufaa ya nani? GWAJIMA alikuwa na shauri yale kwa faida ya nani? Na maswali magumu ambayo pia kila mwenye akili anatakiwa ajiulize ni kwamba kwa kuwa GWAJIMA alikuwa anapinga UTEKAJI, kwa kuwa GWAJIMA alikuwa anapinga mauaji, alikuwa anapinga wasiojulikana, hoja ni je, Chama cha Mapinduzi kina uhusiano na wasiojulikana? Hoja ni je, Chama cha Mapinduzi kinanufaika na UTEKAJI? Kwa sababu kama wote tutakuwa tuko kwenye eneo la kusema ubinadamu kwanza, Tanzania kwanza, kama wote tuna nia ya kuijenga Tanzania, kama wote tuna nia ya kukomesha UTEKAJI, kwa sababu wanatokea bunge kama wakina Msukuma ama akina Spika Tulia ambao wanasema kwamba hata mimi siwezi kufurahia UTEKAJI, na ndo lugha ambazo hata Spika Tulia anaziongea, hata mimi siwezi kufurahia UTEKAJI. Lakini ukiangalia vizuri unaona ni watu ambao wanaongea kitu ambacho hakimo moyoni, kwa sababu kama mngekuwa mfurahii UTEKAJI msingempinga GWAJIMA. Yaani huwezi ukasema wewe ufurahii UTEKAJI afu unampinga GWAJIMA. GWAJIMA ana ubaya gani sasa? Kwa sababu GWAJIMA ule aliyotoa ulikuwa ni ushauri. Ushauri una chance ya kukubali au kukataa. Ndio maana hata akasema kwamba nyie mngeweza kusema hata sisi tunapinga UTEKAJI, ila ushauri tumeukataa, hatujaukubali. Lakini kukuta huyu mtu anaanza kuvamiwa, anaanza kuongelewa kauli ngumu, anaanza kuonekana ni kama ni mbaya, ni kama sio anapingana mamlaka, tusi GWAJIMA na hizi chama. Yaani inaonekana kabisa katika yale yote aliongea GWAJIMA hakuna hata zuri moja la kulibeba. Hoja ninayojiuliza mimi, Chama cha Mapinduzi kina manufaa na UTEKAJI? Kwa mfano tukisema, najiuliza tena, tukisema mtuletee watu watakaotufaa awamu ijayo, manake watu jamii kama ya GWAJIMA hawafai awamu ijayo ya Chama cha Mapinduzi kuongoza. Swali ni je, Chama cha Mapinduzi kinahitaji watu wa aina gani kwenye hiyo awamu ijayo? Kinahitaji watu wenye mitazamo gani, wenye maono gani kwenye hiyo awamu ijayo? Kwenye hiyo awamu ijayo Chama cha Mapinduzi kitakuwa chama cha aina gani? Tutegemee Tanzania ya aina gani? Sijajua. Lakini unakuta tu kuna kundi la watu wengi kwenye hiki chama wanashangilia, wanapiga makofi, yani ni shangwe kabisa kwamba kwa kweli tusi GWAJIMA na hizi chama, tusikigeuze chama kikawa ni chama chenye utu, chenye ubinadamu kama GWAJIMA. Kisiwe ni chama cha watu kuuliza sio waliotekwa wako wapi ama kudai waliotekwa watapatikana. Ina maana watu hawa wanabariki, yani wale wote wanaoshangilia ndani ya CCM wao wanabariki vyote vinavyoendelea. Najiuliza swali kwamba hivi kweli wana CCM wote, ina maana kwamba CCM imejaa watu ambao ndio hawana huruma kabisa? Ni maswali tunajiuliza, kwa sababu inaonekana ni kama ni watu fulani ambao sijajua, lakini kama ni watu fulani ambao walishahama ulimwengu, wako tu kwenye ulimwengu fulani ambao ni wa kwao, wana maisha yao, yani wana ulimwengu wao tu. Haya yote yanayoendelea Tanzania wenyewe Hawayajui, hawayaoni, ni vyura walioziba masikio, hawasikii lolote, hawaoni lolote. Hao waliotekwa yani wala ni kama sio binadamu, ni kenge tu. Hao ni kenge na wanatakiwa washughulikiwe, kenge wa ndani na kenge wa nje. Kwa hiyo hiyo ndo staili tunaenda. Tusemeje, kila tutakayemuona amevaa kijani kibichi ndo tumjue hivyo? Tusemeje, kila tutakayemuona amevaa kijani na njano ndo tumjue hivyo? Tusemeje, jamii hii wote ni wa hivyo tu, yani hakuna mwenye utu wala ubinadamu hata mmoja. Leo nilikuwa nasikiza yule binti ambaye alitokea kuhoji kwamba tulete siu majina matatu, siu kamati kuu, siu halmashauri kuu ilete majina matatu, na vile ambavyo wakati anajibiwa na mwenyekiti wa chama watu wanashangilia. Najiuliza, kushangilia huku kwa wana CCM ni kwa manufaa ya nani? Hivi kweli hawa wote wana uhakika kwamba wao na ndugu zao na watoto wao na jamii zao hakuna atakayekuja kutekwa? Yuko wapi Daniel Chonchorio? Yuko wapi aliyekuwa mtiania ya ubunge Daniel Chonchorio? Si alikuwa ni mwana CCM yule? Mpaka amekuwa mtiania ya ubunge. Bila shaka inawezekana alikuwa hata ni mneki, alikuwa hata ni mjumbe aidha wa sio kamati kuu, sio halmashauri kuu, sio nini. Inawezekana alikuwa na nafasi kubwa. Huwezi kuwa mtiania ya ubunge kama ni mwana CCM tu, tia maji tia maji. Lakini leo hii tunaongea Daniel Chonchorio, sijajua kama alipatikana. Inawezekana bado hajapatikana mpaka leo. Yuko wapi? Kumbukeni, jambo lolote mnaotetea mkidhani sio mnafanyaje, mnaepuka kugwajima na chama, mnaweza mkawa mnatetea kitu ambacho kitakuja kuwalamba wenyewe. Kwa sababu mimi nawaambia, mkuki kwa nguruwe kwa binadamu ni mchungu. Leo sisi kenge mnahalalisha kenge tufanyiwe lolote, mnahalalisha kenge kwa sababu inaonekana ni kama kila atakayepinga faida za kikundi fulani cha watu wanaonufaika na utekaji na mauaji, kikundi fulani cha watu ambacho kinaonekana ndio kiko nyuma ya watekaji, kila atakayepinga makusudi ya iko kikundi cha watu, basi huyo anaonekana anafaa kuwa kenge, anafaa kuwa kenge. Ndio maana kuna kauli zinasema jeshi la polisi hao tukiwapoteza msiwatafute. Kuna kauli zinasema shughulikeni na kenge wa ndani na kenge wa nje, na kauli nyingine nyingi za mfano wa hizo zinazoonyesha kuna jamii ya watu inayotakiwa ishughulikiwe, ipotezwe. Lakini jueni, mkuki kwa nguruwe kwa binadamu ni mchungu. Iko siku Mungu anaweza akainua watu watakaolipiza hivyo vitu kwenu. Sisi watu wa Biblia ndo hivyo, mtasema tu mdomo ulikuwa mrefu, amekatwa, aende kuliwa na funza. Sawa, tutaliwa na funza, kwani wewe ndo utaishi milele? Mwanadamu wewe unayekula chakula unaenda kunya chooni kinanuka, inawezekana hata mdomo usipo blush siku moja mbili unanuka, unatoa harufu mdomoni wewe. Unaanza kujikuta unajeuri, si kwa sababu ya kicheo, kwa sababu ya hiyo jezi uliovaa yenye njano na kijani. Mimi nakuhakikishia na wewe utaliwa na funza, utaoza na wewe. Hasa kwa sababu ya hicho kicheo, kinafasi ulichonacho, sijui labda kwa sababu ndio unajiona wewe ni mtu ambaye unashangilia kila kitu. Hapana, mimi nawaambia CCM mngetakiwa kuwa na watu ambao wangekuwa radhi kupoteza vyeo vyao, lakini wahoji kwa nini sisi kama ni chama tunashangilia vitu vya aina hii? Kwa nini? Kwa sababu hata kama mkasema hamna, tulikuwa tushangilie uaji, hamna, tulikuwa tushangilie utekaji, mlikuwa mshangilie utekaji. Kwa nini mlikuwa mnashangilia yule aliyepinga utekaji anapokuwa anaambiwa tusigwaji chama, nyewe ndio mnashangilia CCM, CCM, CCM? Maana yake nini? Mnamaanisha nini? Mnamaanisha nini? Yaani mnamaanisha utekaji uendelee? Mnamaanisha mauaji yaendelee?
Au kile mlichokuwa mnashangilia, mlikuwa mnashangilia nini? Yaani CCM, CCM, CCM. Ule wimbo mliokuwa mnaimba, mlikuwa mnaimba nini? Zile meza mlizokuwa mnagonga kama ni wabunge bungeni, mlikuwa mnagonga za nini? Nisemacho mimi, lile ambalo mnadhani linawapata watu wa mbali, saa inakuja, saa inakuja, saa inakuja, na saa ipo, na saa ipo. Bwana ataileta saa ya kisasi chake, ambacho yale ambayo mnadhani yanawatokea wengine tu yatawarudia, yatawarudia, kwa sababu imeandikwa, Mungu si dhalimu, apandacho mtu atakivuna, apandacho mtu atakivuna. Apandaye UTEKAJI, apandaye mauaji, apandaye kumwaga damu atavuna katika kumwaga damu kwake. Haijalishi ni nani, haijalishi na nafasi gani, apandacho mtu atakivuna, atakivuna. Hata kama leo anajiona yuko kwenye cheo, kwenye nafasi fulani, anajiona yuko kwenye jezi ya njano na kijani, anashangilia kila kinachoendelea. Apandacho mtu atakivuna, asema Bwana majeshi. Atakivuna. Hata kama sisi tunaongea tasema mdomo ulikuwa mrefu, apandacho mtu atakivuna. Sikia katika Galatia 6 mstari wa 7, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Chochote, chochote, chochote mnaopanda UTEKAJI, mnaopanda kumwaga damu, nyie damu za wanadamu ama damu za watoto wenzenu, mnaona kenge. Wakitolea mifano watoto wenu wametolewa macho, wengine mnatoka povu, mnasema natoa mifano mibaya. Lakini damu ama maumivu ama kupotezwa ama namna yoyote wazazi kulia, kuumia, wewe uko kwenye nafasi fulani, uko kwenye cheo fulani, unajijua wewe unasimamia, wewe unapanga hiyo mipango. Nisemacho mimi, apandacho mtu atakivuna. Hata kama anapanda kwa siri, anapanda chumbani peke yake, ni shetani anayekunywa soda, anayechati leo, afatie yule kuuawa, afatie yule kutekwa, afatie yule kukamatwa, yule naye mdomo wake ni mrefu, na yeye tumkamate, na yeye tuone tutafanyaje, na yeye tumpige kipigo cha kueleweka, ashike adabu. Apandacho mtu atakivuna, atakivuna. Ni swala la muda na swala la Bwana kujaza kikombe cha hasira yake, ili kila mtu katika udhalimu aliyopanda avune udhalimu, avune mauaji aliyopanda, avune UTEKAJI aliyopanda. Na hapa sijataja mtu, ila nafahamu wanufaika wa UTEKAJI na waliopanda UTEKAJI. Wakiona maneno kama haya wanasema mdomo mrefu. Sijawataja wewe na lilo ulilonalo na machafu na mikono yako iliyojaa damu, unajijua kwamba wewe ndio unayeshika kuwa. Sijakutaja jina, ila wewe ndio unayojijua, na huyo unajijua wewe hujijui. Yani unifanye lolote, ila wewe jua ulichokipanda utakivuna, asema Bwana wa majeshi. Utakivuna, utakivuna. Usijizime data, acha ubaya, tubu, geuka, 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 geuka kutoka kwenye kumwaga damu, geuka kutoka kwenye UTEKAJI. Tokea hadharani, sema mimi nilikuwa nateka watu, mimi nilikuwa naua watu, mimi nimehusika kumwaga damu, mimi nilikuwa mpanga mipango, lakini leo hii natubu. Geuka, geuka, geuka kabla ya jehanamu ya moto. Yote uliyopanda utayavuna. Geuka, geuka ewe mwanadamu, geuka ewe unayejiita usiyejulikana, unajulikana mbele za Mungu wa majeshi. Wewe uchi, na ghadhabu ya Bwana itakapokuja itakukuta mbele ya jua hili na mbele ya macho ya wanadamu hawa. Sasa nisemacho, hii ni sauti ambayo inadai utu ubinadamu. Hii ni sauti ambayo inapiga kelele kwamba staili ya wewe kuishi huku unaonea watu, huku unaua watu, huku unaratibu mipango Ama ndo unayefanikisha hiyo mipango ya mauaji, ya UTEKAJI. Hiyo sio aina ya maisha. Na sauti hii nikujulishe, itazimwa na kifo tu. Ikiwa nitakamatwa, nitapelekwa gereza lolote, nitapigwa vipigo vyovyote, nikitolewa niko hai, sauti hii itaendelea kuongea. Sauti hii inazimwa na kifo tu. Lakini kama bado nitabaki kuwa hai, neno la Mungu limeniagiza kutangaza watu wageuke, watu watubu, ama wasipotubu nitangaze ghadhabu ya Bwana inayoweza ikamjia kila atendaye mabaya, na akifanya mabaya asijibariki, asijione yuko salama. Hapana, awe anafahamu ya kwamba ghadhabu ya Mungu yaja tena ii karibu, ii karibu. Sauti ya mtoto amtolee kutoka gerezani ikisema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana mhukumu wa haki yu karibu kuja kumlipa kila mtu sawa na maisha yake. Hii ndiyo maana ile neno Maranatha,